Mimi si kiongozi wa serikali wala wa siasa, ni mwananchi kwa sababu nimewahi kuishi Dunguya. Awali ya yote, kwanza lazima tuamini Mungu yupo. Mtu yeyote anayemwamini Mungu yupo hajawahi kumwacha kwenye maisha yake.
Amina.
Ndani ya historia hii pamoja na uwepo wangu, lazima mtambue Aidan Mlawa, mdau wa maendeleo jimbo la Kilolo, ni mzaliwa wa familia duni iliyolelewa kwa pipa la pombe. Msiniogope, lakini msikate tamaa. Nimeona mfano mzuri sana. Kwanza ni mara yangu ya kwanza kusikia vijana wamenunua uwanja. Yaani unaona jinsi gani vijana wanaweza kuwa na mawazo ya kufikiria mbali. Vijana kama hawa ukiwaunga mkono wanaweza kufanya maendeleo makubwa sana ndani ya nchi.
Sasa makofi mnasubiri nini jamani?
Lakini moja ya vijiji ambavyo siku zote napenda kuitembea ni hapa Dunguya. Na nasema hivyo kwa sababu moja. Mimi Dunguya nimeishi hapa. Nilikuwa nachota maji Msembeta chini.
Hapa kai
Kwa hiyo mazingira haya nayafahamu vizuri. Na kitoka hapa nilikuwa naenda kwa Mzee Gubi Love la kushinda kule chini.
ele
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaona ni mgeni, si mgeni sana, lakini roho yangu ni roho ya kukumbuka nyumbani nilikotoka. Vijana wetu hawa sidhani kama mna timu mna jezi ambayo ni ya ufadhili. Nafikiri jezi hizi mmenunua kwa fedha yenu.
kabisa kabisa.
Lakini niseme inapofika, mimi na meneja anaitwa Moshi Kibamba, ni huyu hapa Majungu kama mnamsikia.
Tunamjua vizuri.
Mimi nitamwelekeza. Inapofika Jumamosi, Jumapili ijayo hapa anatakiwa achezee timu ya mdau wa maendeleo jezi yao.
Wamama miruzi
Kwa hiyo nitahakikisha nawaletea jezi pea mbili rangi tofauti. Nitawaletea mipira miwili. Nimesikia hapa mmetumia gharama kununua uwanja. Huyu uwanja mmenunua bei gani?
1,150,000.
Nitawachangia 300,000 kama sehemu. Naomba niwaase katika hili. Mimi si mwanasiasa, si mtu ambaye napingana na mtu yeyote. Mimi ni mwanajamii mwenzenu ambaye nataka tuungane kuungana kwenye maisha ya kimaendeleo.
Wewe ni Mwebrania kamili.
Kwa hiyo tunafanya haya kwa sababu tu moja. Mimi nimekuwa ni shahidi namba moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke wa kwanza barani Afrika ambaye amekuwa na huruma na anasimamia wananchi. Tusidanganywe na watu. Tumuunge mkono, nchi hii itaenda vizuri sana.
Amina.
Ombi langu kwa wanadunguya wenzangu, tusigawike kwa vyama, tusigawike kwa dini, kwa makabila wala rangi. Tuseme letu ni moja, wanadunguya tunahitaji maendeleo. Maendeleo ya wanadunguya yataletwa na wanadunguya wenyewe. Kama tumeanza na mfumo wa kutengeneza hivi uwanja na menua kwa fedha yenu, mimi najua ipo siku mtachangia utengenezaji wa barabara ili ipitike wanadunguya. Maendeleo yoyote yanafanyika pindi mtu unapojitoa. Najitahidi sana kutoa. Vijana nawaunga mkono na nasema mlilolifanya nitakuwa ni shahidi. Na nataka nirudie tena. Mimi si kiongozi wa serikali wala wa siasa, ni mwananchi kwa sababu nimewahi kuishi Dunguya. Anayemfahamu marehemu Joseph Magaba ni binamu yangu mimi. Kwa hiyo kuna wakati lazima mtambue nabii. Kwa hiyo nimewahi kuishi hapa kwa maisha hayo hayo, lakini tumesonga mbele. Ni mara yangu ya kwanza kuona vijana wamechangia fedha 1,100,000 kununua eneo kwa ajili ya michezo. Nyinyi vijana ambao mnatakiwa kwenye taifa hili mlindwe, mnatakiwa mpambaniwe. Kuna wakati tunaweza kupotea. Kupotea kwetu kuna kueje? Mnadanganyika kwamba maisha yako Dar es Salaam, yako Mwanza, yako Bukoba. Nataka niwaambie fedha iko Dunguya, tunaweza tukapata Dunguya. Msikate tamaa, msidanganywe, msigawanywe, simameni imara, walindeni wazee, wafunzeni watoto, wasaidieni kina dada na kina mama. Mimi kama mdau wa maendeleo ni kwa sababu nimezaliwa familia duni, nimepata kipato cha kati, sitosahau nilikotoka. Kama nilibeba maji kutoka hapa, kutoka Mawalabi kuleta hapa, kutoka hapa Msembeta kuleta hapa, Naenda kumshinda kwa mzee wangu mzee Gubi Lovela kule, yote alikuwa ni maisha ya kutafuta. Msikate tamaa. Kwa hiyo tunavyosema hivi, naomba niwashukuru. Lakini pia siwezi nikawacha watu. Vijana mmecheza mpira vizuri, mmefurahisha jamii, lazima niwape sadaka kama shilingi 50,000 kama sehemu yenu ya.
Tulitarajia tukuone mapema kwa kuwa tulikusikia ukiwa unapita maeneo tofauti tofauti, na leo tunajiona kwamba ni wenye baraka kwa sababu umetutembelea. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na pia tunashukuru kwa ajili ya kile ambacho umeweza kutuahidi sisi kama timu. Mimi nayezungumza hapa ni mwenyekiti wa timu hii ya Nungunungu hapa, na tunayaamini mawazo yako kwa sababu unatupa mawazo ambayo yanaweza kutuletea mpango wa maendeleo ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo tumekubaliana na hayo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi naweza kusema kwamba nashukuru kwa hicho kidogo ambacho umesema utatusapoti na vile vikubwa ulivyotuahidi kwa ajili ya kuwezesha hii timu. Tuliweza kushiriki makombe mbalimbali ikiwemo kombe la kata, tuliweza kushinda shilingi 800,000, tukamchukua ng'ombe tukauza. Vijana wangu wakaendelea kupambana huko na huko, wakaweza kukamilisha, tukapata kupalipia hapa mahala kwa gharama ya shilingi 1,150,000, lakini tulimwomba huyu mzee tumlipe kidogo kidogo, lakini alitukubalia na ombi letu lilitimia. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hatua kama timu, lakini tunapopata mdau kama wewe, maana yake utatupeleka mbali zaidi, kwa sababu maono yetu timu yetu ifike mbali, hasa hususan kwenye hili eneo. Kama likiboreshwa litakuwa ni eneo rafiki kwa vijana wetu na watoto wetu ambao wanazaliwa, wataendelea kulindwa na kulelewa kwenye huu uwanja, na pia utakuwa ni sifa pekee kwamba mheshimiwa, ulipopita mahali hapa umeweka au kuacha alama. Kwa hiyo tutakukumbuka na kukuenzi kwamba kuna kitu umekifanya kwenye uwanja wetu. Asanteni sana. Kwa hiyo hivyo jamani, kwa kifupi niseme hivi kwamba huyu baba ni muungwana. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho amua kujitolea kwamba tusapoti sisi kama timu, tuone kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo tufuate mawazo yake kwamba nini anachotuongoza. Amesema tusibabaishwe na itikadi nyingine zozote zile. Tujaribu kuangalia kwamba nini tunachokihitaji vijana. Kama ni maendeleo, tuhitaji maendeleo. Kwa hiyo tusiangalie itikadi, tuangalie maendeleo ndani ya kijiji chetu. Tumetengwa kwa muda mrefu. Watu wasitudanganye kwamba sijui wapi tutapata nini. Tuangalie hao wenzetu walioko chumbani wanataka nini, sisi tukifanya. Kwa hiyo ukiwa mpinzani na uko nje tu, hauko chumbani, wewe utakosa mengi. Jamani, aliyoko ndani ndo anayekula. Asante.
Asante.